Kwa majina yangu naitwa Jimmy Potem, ni wakala mkuu wa mbolea na tumeshapokea mifuko ya mbolea mbalimbali kutoka kwenye kampuni ya Minjingu na bado tunaendelea kupokea mifuko mingi zaidi. Na wito wetu sisi kwa wakulima waweze kufika dukani kwetu Kayanga stendi, barabara ya kuingilia tu stendi, duka la kwanza limeandikwa Jimmy Agrovet, ndo wakala wakuu wa mbolea. Na pia achilia mbali na wakala wa mbolea, pia tunauza pia madawa ya mifugo pamoja na wanyama. Achana na kuuzia madawa ya mifugo na wanyama, pia tunaweza kupatia ushauri ulio bora na mzuri zaidi. Kutokana na contract ambayo tumeingia nao jamaa, na maana mbolea itaendelea kuwepo kwa bei ile ile ya ruzuku ya serikali. Hivyo basi tunaipongeza serikali na pia tunaishukuru serikali kwa kuweza kutufikishia na kuweza kutuhakikishia kwamba wakulima wetu au wakulima wilaya ya Karagwe wanaweza kupata mbolea iliyokuwa sahihi na kuweza kuwasaidia. Na mbolea ambayo inapatikana katika duka letu ni mbolea za aina tatu. Kuna DAP, kuna Kani na NPK. Tukiwa tunamaanisha kwamba ni mbolea ya kupandia na pamoja na mbolea ya kukuzia na pia booster. Hivyo basi mbolea hizi ambazo unazoziona hapa Kani ni mbolea ambazo zinaweza zikatumika kwenye mazao mbalimbali kama mahindi, umeona choroko, inaweza kutumika hata kwenye viazi, inaweza kwenye maharage, hata mpunga pia. Hivyo basi napenda kuwaasa wakulima wa wilaya Karagwe wa mkoa wa Kagera kwamba tusiwe na zile dhana za zamani kufikiria kwamba kutumia mbolea ni kuchosha ardhi. Hapana. Unapotumia mbolea unahitaji kupata matokeo makubwa zaidi, kwa sababu mbolea tayari imeshafanywa kwenye mchakato ya kuweza kurahisisha ile shughuli, tofauti tunapokuwa tunakariri sana sana mbolea ya samadi. Samadi prosesi yake inafanya kazi vizuri, lakini ukiweka samadi leo kuja kupata matokeo makubwa unaweza ukatumia labda miezi 6 ijayo, lakini unapokuwa unapandia sasa hivi, na maana matokeo unapata very soon na very faster. Hivyo basi wito wangu ni kwamba mbolea haiharibu ardhi, ila mbolea inakupa matokeo makubwa. Kwenye ekari moja, kwa mfano kama ni ya mahindi, ukiwa hujatumia mbolea kama tulivyozoea zamani, unaweza kupata gunia 5. Lakini ukitumia mbolea ya kupandia pamoja na mbolea ya kukuzia, unaweza kupata takriban hata gunia 30 za mahindi whatever. Hivyo basi wakati wetu ni sasa, tucheze na fursa, kwa sababu tunachokiamini sisi kilimo ni biashara, si ndio master? Kilimo ni fursa, hivyo tuanzie shambani. Pamoja na kuwauzia mbolea na madawa, pia vile vile tunao wataalamu wetu wa kilimo na mifugo. Kwa hiyo pia ukifika dukani kwetu pia unaweza ukapatiwa msaada wa mawazo na ushauri jinsi gani ya kuweza kufanya treatment katika kilimo chako na kuweza kufanya treatment katika mifugo yako. Achilia mbali na hayo tu, pia tumeweza pia kugawa ajira kwa vijana ambao wanakuwa ni kama vile outgrowers wa Jimmy Cash Agrovet Company Limited. Karibuni sana, tuanzie shambani.